Charitable Foundation imetoa misaada kwa wananchi wanaoishi na mazingira magumu, watu wenye ulemavu, watoto yatima pamoja na wazee wasiojiweza. Yameelezwa hayo na mkurugenzi wa Greenlight Foundation Rashid Mohamed Rashid. Amesema ni jambo la faraja walilolichukua taasisi hiyo na kuwaomba taasisi binafsi na zile za serikali kuwaunga mkono katika suala hilo.
Watoto wetu ambao tuliokuwa nao leo, wengine ambao bahati mbaya wazee wao wameshatangulia, na sisi vile vile tunaweza kukaa na kuja kuwa katika position tukawa na watoto wetu vile vile na sisi tukatangulia, au pengine tukawa na watoto wetu ambao pengine ikiwa hatuna uwezo wa kuwashughulikia vyema watoto wale, na ikatokea vile vile hali vile vile ikabadilika. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho kinakaa constantly kama vile kilivyo. Hatuna budi kabisa kuwapenda, kuwajali. Yani shukrani za kipekee ni kwa Mwenyezi Mungu kwa kutuletea mfumo mzuri sana wa Uislamu wa kuishi. Laiti tungekuwa tunaishi vile ambavyo tumetakiwa, basi tusingekuwa na mtu ambaye tunamuita pengine hata yatima, tusingekuwa namuita mtu maskini, tusingekuwa na hivyo. So Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema yasalunaka madha yunfikun, katika Suratul Bakra aya ya 215, ana yasalunaka madha yunfikun kul ma anfaktum bihi min khairi falilwalidain wal akrabina wal yatama wal masakin, mnachotoa wabne sabili. Yani akataja makundi matano. Kwanza wazazi, hicho mnachotaka kutoa basi waangalieni wazazi wenu, wal akrabin, na watu wote walio karibu yenu, kama minal akhi wa nani, ikiwa mjomba, shangazi, dada, al akrabin manake. Baadaye na mayatima ambao pengine kuna kaka na dada kapoteza, katangulia akaacha watoto.
Kwa upande wake, mwongozaji wa taasisi hiyo Seif Salum Ali amesema wamefurahishwa na walengwa waliokuwa wamewakusudia kupokea misaada yao, pamoja na kuiomba serikali na taasisi binafsi kuwaunga mkono katika zoezi hilo, licha ya kuwa wameanzia kijijini hapo, badala yake itakuwa mwendelezo katika vijiji vingine.
Na leo tupo hapa Nyamanzi kwa ajili ya kuweza kutoa msaada kwa watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu. Lakini kwa nini Nyamanzi na sio sehemu nyingine? Kwa sababu Nyamanzi kwa sababu ni sehemu ambayo kwa tumefanyia research na tukaona kwamba wadau wengi ambao wanafanya charity bado hawajafikia maeneo ya Nyamanzi. Kwa hiyo sisi tumefanya research na kuona kwamba ipo sababu ya kutosha kuja katika kijiji hichi cha Nyamanzi na kuweza kuwasaidia watoto ambao kwa wanaishi katika mazingira magumu, kwa sababu bado wale wadau ambao wanatoa charity hawajafikia maeneo haya, na sisi tumeona upo umuhimu, na kutokana na sisi ni kwamba ni ndo kwanza ni programu ya kwanza, tumeona tusende sehemu za mbali wakati sehemu za karibu zipo. Walengwa wameupokea vizuri ujio wetu, kwa sababu tumeona kwamba watoto ambao kwa tuliwa target kuwafikia.
Akitoa wito, katibu wa Zanzibar Charitable Foundation Saida Abdalla Haji amesema
Hii tumekuja kuwapatia watoto vifaa vya kusomea kwa vile tunategemea kwamba Januari wataanza masomo yao, na pia tunatoa wito kwa taasisi zilizokuwa za kiserikali na zisizokuwa za kiserikali kuja kuwasaidia watoto hawa au hata watoto wengine maeneo mengine zaidi, ili na wao waweze kujumuika na watoto wenza, waweze kujumuika kwenye masomo yao.
Naye afisa kutoka Jumuiya ya Ukalimani wa Lugha za Alama Zanzibar, Zuleha Maulidi Hatibu amesema jumuiya yao wamewaunga mkono taasisi hiyo kwa kuwajali watu wanaoishi mazingira magumu, watu wenye ulemavu pamoja na wazee wasiojiweza.
Kiukweli kwamba hichi kitu ni kizuri sana kwa sababu kwamba kimesaidia hata watoto wenyewe kuhisi faraja, hata wale wazee nao kuhisi faraja kuhusu kitu ambacho walichokifanya. Ni kitu kizuri tu ambacho kwamba cha kuwasaidia wenzetu, kwa sababu kuna maisha leo tuko tuna wazee, lakini siku ya mbele inawezekana labda watoto wetu pia wakawa katika maisha kama haya. Kwa hiyo ni kitu kizuri tu cha kushirikiana kwa pamoja, jamii kama jamii, ili kuweza kuwasaidia watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu au ambao wamepoteza wazazi wao, yani mayatima.
Nikiripoti ni mimi Hamida Mohamed, Riyadh TV.